يا مولى، وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله. نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. نفتتح بلا حول ولا قوة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Maulana Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Nikukaribishe ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yetu hii pendwa ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Lakini kuombe usiache kusubscribe channel, kushare na kucomment. Nitafute kwa namba za 0765323307. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala tutaweza kusoma somo adhimu sana. Hii ndio somo ambalo insha Allah utaweza kujifunza vitu vingi sana kwa uwezo wa kijalali Allah subhanahu wa taala, kwa kutumia hii istikhara ya ajabu kabisa, istikhara ambayo wallahi wa billah, endapo utakuwa ni mwenye kuishika na endapo utakuwa ni mwenye kuiona, wallahi utapata mafanikio makubwa sana. Ni istikhara ambayo wakubwa na wakubwa wamekuwa ni wenye kuifuata na kuifanya. Ni istikhara ambayo Mwenyezi Mungu lazima atakuonyesha kile ambacho unachokuwa ni mwenye kukihitaji kupitia istikhara ya namna hii. Kwa wewe ambaye unahitaji mke, kwa wewe ambaye unahitaji pesa, wewe ambaye unahitaji mahitaji kutoka kwa mtu fulani, uweza kufuata hii video, utaweza kupata elimu na utaweza kujifunza vitu vingi. Karibu sana na usiache kuwa pamoja nami katika kuendeleza na kuifuata na kuisikiliza hii video. Ruya ani salihina, hii ni kuonyesha kuwa waliifanya wakubwa na wakubwa na mpaka sasa wanaifanya. Nimependa nikukuletee wewe ndugu yangu, na wewe pia uweze kuifanya, kwa sababu mafanikio Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sote, na tumeahidi ya kuwa hii ni ilmu, lazima tutaitoa na tutakupa wewe ambaye pengine ingekuwa ni vigumu kukuta na kukufikia ilmu hii. Insha Allah utaweza kuipata katika chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat kutoka kwa wema waliopita juu ya kuitumia hii istikhara ya ajabu kabisa. Wa huwa annaka tusalli rak'atayn, nayo ni kuswali rakaa mbili. Tunaposema rakaa mbili, maana yake ni sunnatul haja, istikhara ambayo unaifanya usiku kabla ya kulala, kwa maana utaswali rakaa mbili kabla ya kulala, bimaana lillahi ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Taqra'ul ula fatihatul kitab, surati Fatiha utaisoma katika rakaa ya kwanza. Wal ayatu sharifa wa hiya ayatul kursiyu, na utaisoma ayatul kursiyu baada ya surati Fatiha, utaisoma ayatul kursiyu baada ya sura ya suratul Fatiha ndani ya hii rakaa ya kwanza kabisa. Wa qul ya ayyuhal kafirun, kisha utaisoma qul ya ayyuhal kafirun, utarukuu na utaitidali na utasjud, kisha utaamka katika rakaa ya pili. Ndani ya rakaa ya pili utasoma suratul Fatiha. Narudi moja nyuma katika rakaa ya kwanza kabisa kabla ya kwenda rakaa ya pili, baada ya kusoma surati Fatiha na ayatul Kursiyu na qul ya ayyuhal kafirun, utasoma aya moja iliyopo katika surati Qasas, aya nambari 88, aya nambari 88, aya nambari 67 inayosema au 68 inayosema, aya nambari 68 inayosema wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyaratu subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Kisha ndio unaisoma surati Al-Kafirun au Al-Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Kisha rakaa ya pili utaisoma surati Al-Fatiha na aya moja katika surati Ahzab aya 36, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qadha Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Kisha ukishamaliza hiyo aya utaisoma surati Ikhlas, qul huwallahu ahad. Kumbuka katika rakaa ya pili. Kisha utarukuu na utaenda katika sijda. Sijda ya mwisho kabisa utamwambia Allah akuonyeshe hiyo haja yako. Utatoa salamu, thumma tadtaja, kisha utalala hali ya kulalia ubavu wa kulia. Wala tatakallama ahadin, wakati huo usiweze kuzungumza na yeyote. Thumma taqul hadhihi dua au hadha dua, thumma taqul allahumma ya habib, kisha utasema hii dua inayosema Allahumma ya habib kullu habib, wa ya hadir laysa ba'id, wa ya anis kullu anis, wa ya mughith kullu mughith, wa ya kafi ya shafi ya man huwa bijamii khalqihi muafi, akshif li amma huwa fi nafsi, akshif li amma huwa fi nafsi khafi, ta'lam ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub, bihaqqi al-lawhin wal qalam, wal arshi wal kursiyyu al azim wa bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wal arshi wal kursiyyu al azim wa bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amr khairun li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa baqiyati umri ajilihi wa ajilihi faqad ra'ahu li wa yassir li fi manami birahmatika ya arhamar rahimin. Kisha baada ya hapo utalala kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo lako utaliona na utaweza kuliona live kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapopendezeshwa na hii video, basi ni kuombe usiache kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment. Kwa jina langu mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Kwa namba zangu za simu nitafute 0765323307. Na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.